Michezo miwili mkononi.
Kwa Azam,
Yes, kwa
Simba.
kwa Yanga moja.
Yanga michezo miwili.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni faida kwa Simba pia.
Ni faida kwa Simba.
Yaani mimi sikutaka tuporomoke kutoka nafasi ya pili ile kuja ya
Hamna, yani
Sasa
tatu.
hata Simba angekuwa anaporomoka nafasi ya nne, kumstopisha kwanza ni Yanga kwa sababu gepo
kwani
Sio kamikate.
sio kubwa. Sasa kwa sababu ni Yanga angeshinda yeye na Yanga gepo linakuwa kubwa. Simba apiganie nafasi ya pili, Simba anataka ubingwa.
yeah, kama malengo yake ni nafasi ya
Sijue hesabu au
Kama
pili sawa.
manake manake lazima tujue hesabu zina na nyinyi ndio wataalamu wa hesabu, tujue
malengo yangekuwa nafasi ya pili, lakini anataka ubingwa.
Hesabu
tunakwendaje, tunazichanganyaje.
Yaani jana Yanga angeshinda
yani
Kwa hiyo
ingekuwa mbaya kwa Simba. Hii imekuwa nzuri kwa Simba sababu gepo linakuwa kubwa.
kifupi
kifupi, pamoja na mimi kuporomoka nafasi ya tatu, hii ni nzuri kwangu.
vitabu vimebalance. Vitabu vimebalance
Basi hivi
Siku zote anayekuwa kileleni, yaani yule ndo ambaye unaomba awe anapoteza mechi, sio ambaye yuko wa pili au watatu au watatu.
hapo sasa nimeelewa. Mechi Simba wana mechi inayofuata na nani? Simba kwa mujibu hawatacheza sasa hivi.
Simba hawatacheza mechi nyingine yoyote hapa kati ya
Wana
Mpaka watoke kwa
Hapa ligi yenyewe tena break.
mpaka
mpaka Champions League, lakini pia na international break.
of course timu ya taifa pia tunaenda kalenda ya FIFA hiyo ndio.
na break.
kwa hiyo wakirudi tu wana Ahli.
Na wakirudi wana Ahali, wakimalizana na Ahali
Wana Ahli ndo wanarudi sasa.
Wanaihefu.
wana Ihefu.
Wanaihefu. Aprili 13 Simba watawafuata Ihefu.
Wana Ihefu.
Wana Ihefu, alafu baada ya Ihefu wana Yanga pia.
Baada ya Ihefu.
Lakini hapo inawezekana mechi moja kwa sababu kama zimeingiliana tarehe.
Asalale. Kivipi yani?
Yaani inaonekana tarehe 13 na Ihefu, tarehe 13 na Yanga.
Hapo ni mechi na Yanga.
Na waambia hizi kama hapa
Yaani wewe hesabu kwamba mnyama akimalizana na Mamelodi,
Na Yanga tarehe 18.
kwa 18.
mnyama akimalizana na Ahali, Yanga akamalizana na Mamelodi. Maana unajua mnyama anacheza na Ahali back to back. Ndani nje.
Nje.
Na Yanga hivyo ndani nje. Ukishamalizana na hizo na uchovu uliokuwa nao, mechi inayofuatia hapo mnakutana wenyewe kwa wenyewe.
Yaani wanakutana wakiwa tayari wameshajua hatima yao katika medani za kimataifa.
Yao kama mtu kaenda nusu fainali au kati wao wote tumetupwa nje.
Na Simba wanachotakiwa kukifanya sasa hizi ni kushinda tu mechi zao.
Simba wanachotakiwa kufanya
Yes, ni kushinda mechi zao, ni kama alichokifanya dhidi ya Mashujaa.
ndio.
Shinda tu kwanza mechi yako and then utaangalia waliokuwa juu nini ambacho kinachotokea, kwa sababu sasa hivi hatima bado haiko mikononi mwao. Yaani ndio tukasema hatima ya ubingwa iko mikono ya Yanga, kwa sababu wenyewe ndio wanaongoza ligi na hata kila mtu akicheza mechi zake hapo akifanana michezo bado yeye atakuwa kileleni. Kwa wale wanaomfukuza jukumu lao ni moja tu, wao kushinda mechi zao and then kusubiri nini kitachotokea pale juu ya msimamo. Ndicho ambacho Simba walichokifanya. Actually waitakiwa, yaani Simba afikiri hata Anwar akija takwimu hapa maanazo Simba wanatengeneza nafasi Chief, wanatengeneza sana nafasi.
Sana.
Issue tu ile mpira tu kuingia wavuni. Ndicho yani katika hizi mechi kama 3-4 Simba walizozicheza hizi, kirahisi sana angekuwa anambabua mtu magoli matano matano kwa nafasi ambazo alizozitengeneza, lakini umaliziaji wa zile nafasi and then kuna moments ambazo zinafika kwenye mechi unaweza kuhisi kama vile pengine akili yao iko katika mechi nyingine ama vipi, ni kama vile wachezaji wana switch off ile energy level, yani unaona kama wachezaji wana slow down sana mchezo.
Bwana wewe.
Uzuri kwao wana wale mchezaji yule mmoja mmoja ambaye anaweza aka step up na akaamua mechi. Ni kama hivyo unaona Onana nafasi anayotengeneza ama Chama umaliziaji wake wale ya juu. Kwa hata ukirudisha nyuma mechi ambayo alicheza na kabla ya Mashujaa na Coast. No, kabla ya Coast
Ile mechi na walicheza mechi walitengeneza na Singida.
Chamazi pale na Singida. Yani kwa nafasi ambazo Simba alikuwa anatengeneza hizi ile mechi yani anamtandika mtu 5-6 ize kabisa. Kwa na hata dhidi ya Mashujaa pia hivyo hivyo. Kwa nafikiri kitu pale sasa ndo anapoanza kuona kazi ya ukocha inapokuwa ngumu. Kwa sababu pale Benchika anafanya nini tena? Kwa sababu jukumu lake ni kuwasaidia wachezaji wa Simba kutoka nyuma kufika kati na kufika mbele kutengeneza nafasi. Kuweka mpira wavuni, hilo ni jukumu la wachezaji. Kwa hiyo unahitaji zaidi yani kufunga magoli mengi, kutengeneza confidence, lakini pia kutuma ujumbe kwamba bado tuko hapo na tunataka huo ubingwa. Kwa hiyo ukiacha hivyo vingine vyote, muhimu pia wamekusanya hizo alama tatu, kwa sababu unaweza ukaongea hivi vyote alafu ikiwa kwa mfano una mechi kwa labda 3 mfululizo umeupiga mpira mwingi alafu mechi zote umepoteza. Yani Kwenye mbio za ubingwa ujue kuna stage inafika kwenye msimu, bwana, hem kwanza tuokote kwanza alama tatu, au mengine tutakuwa tutajua baadaye, ila haipendezi sana kwa sababu sio kila siku utaondoka katika huo mtego. Yaani wewe huo utaratibu wako kutengeneza nafasi afu uzitumii sana, iko siku utakutana na mtu ambaye katengeneza nafasi mbili dhidi yako, kaweka mpira wavuni afu kakupakia basi hilo hujawahi kuliona katika maisha yako, ndio unakaa unaanza kujiangalia. Kwa the way Simba sasa hivi walivyo, hakuna kingine wanachoweza kufanya zaidi ya kuendelea kuvuna alama tatu. Wenyewe hicho ndio kilichobaki. Yaani na kwa matokeo ya jana ya Yanga na Azam kwao ni aueni, kwa sababu yes gap, yani kwa sasa hivi gap linabaki lile lile kabla wao hawajacheza.
Gap limepungua.
Kwa hiyo wakicheza wakivuna alama tatu badala ya saba zinakuwa nne. Kwa hiyo yani wanakuwa katika sehemu ambayo ni rahisi kuweka pressure kwamba jamani, na mimi na wewe na mchezo, na ndio yani niliyosema Alhamisi, vyovyote vile Simba anavyotaka ubingwa atavyokutana na Yanga inabidi avune alama tatu.
Na wana mchezo.
Feli ya kuvuna alama tatu hatokuwa katika position yoyote ya kudimandi watu wengine, bwana we Coast nipigie Yanga.
Nifanyie kazi ambayo yeye imemshinda.
No, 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 no. Azam kaifanya na yeye ndo atakiwa aifanye. Kama Azam na Simba wanahitaji ubingwa, wakikutana na Yanga wenyewe watakiwa wambabue.
Na wao pia wasidondoshe alama maeneo mengine.
Ndo maana yake, kwa sababu ukiwa unamtegemea Yanga aangushe, wewe hutaki kuangusha. Wewe unatakiwa na wewe uanze kuzipiga. Ndio gharama ya kumfukuza mtu, kwa sababu unakuwa kama una mechi mbili, moja yabidi ushinde zako, mbili umuombee yule unayemkimbiza awe anaangusha alama. Kwa so far so good kwa Simba kusanya hizi alama tatu na good goals Chama jinsi alivyozifunga.
Kabisa kabisa.
Matola anasemaje?